Karibu Madam Rita.
Asante.
Leo naona umefunga kilemba, watu washazoea unarusha nywele ile kinyumbani zaidi.
Kinyumbani zaidi.
Karibu sana.
Hamjambo jamani. Jamani, mbona hamnijibu? How are you? What's up? Asanteni sana. Kama kawaida na tusupport sana na kila mtu anataka niangalie kamera yake. Na karibuni sana na shukrani. Leo naomba Mungu nisiwe emotional kwa sababu miaka 10 sio kitu kidogo. Naomba mnisikilize kwa makini. Najitahidi kuongea kwa kifupi japokuwa miaka 10 ya Bongo Star Search na changamoto zake naweza nikaongea labda masaa 5 na bado sijamaliza kuongea. Lakini natambua, asante, uwepo wa David Malisa na mkurugenzi kutoka TACAIDS na Zamaradi, asanteni sana. Nianze tu kusema 10 years kama alivyosema, sio miaka michache. Speech ya Haji imenigusa kidogo. Siku moja nilikuwa navuka barabara na manga, nikawa nimeingia barabarani haraka sana, gari ikafunga breki, ikasimama ili nivuke. Kugeuka hivi kaona Haji Ramadhani ana bonge ya ndinga. Ilinigusa sana, ananiambia pita madam. Mimi Haji Ramadhani shaenda hadi kwao Mwanza kwao, wakatupikia ugali mama yake, tukala ugali pale na mlenda. Yule Ramadhani anasimamisha ile gari, niliona mimi ninavuka barabara nimeshuka kwenye kateksi. I was so happy. In Dar es Salaam. Namuona hivyo alikuwa mwembamba, ana kitambi, ameoa mke mwingine au. Anyway, kila mtu anaweza kufanya mambo akijua kuna pesa mbele. Kila mmoja wenu mliopo hapa au mnaonitizama au kunisikiliza sasa hivi, najua mko tayari kufanya jambo fulani ama fulani au kujihusisha na kitu chochote kile kama kuna pesa mbele. Au tuseme ukiwa unajua manufaa utakayopata wewe binafsi kwa kufanya hilo jambo. Lakini pale ambapo wengi wetu tutaishia na kuachana kabisa na hicho kitu ni pale ambapo tunakuja kugundua hatuoni manufaa binafsi katika maisha yetu. Binadamu ndivyo tulivyo. Sio rahisi kufanya kitu ambacho huoni manufaa yako binafsi. Lakini kitu utakachojua na kukigundua kuhusu wale wachache wanaobaki na kukomaa na kitu fulani ni zaidi ya faida binafsi.
Season 10. Namshukuru sana Chief Judge kwa kuniconsider kila mwaka. Mimi nachukulia nafasi hii kama njia ambayo naitumia to give back to society. Mungu alishanijalia mimi nilishafanya mengi tu kwenye mziki. Namshukuru sana, lakini ni muhimu vile vile, je, mimi nitafanya nini kwa wale ambao ni underground? Wana vipaji lakini hauna uwezo. Hii platform nimeipenda sana tangia season 1 mpaka season 9, na nashukuru wamenichagua kwenye platform kama hii. Kila mwaka tunatembea mikoa mingi Tanzania kwenda kuwapa nafasi wasanii ambao kusema kweli wana vipaji lakini hawana uwezo. Kuwa na access ya platform kama hii inayowasaidia kwamba watu wanapata kuona kwamba jamani, kuna fulani kutoka Tabora, kuna fulani kutoka Mwanza, umenielewa? Na baada ya hapo huyo mtu anaweza kutumia kipaji chake kukidhi maisha yake. Once again, mi nashukuru sana Chief Judge, nawashukuru sana Benchmark kwa kuniconsider. I will do my best kama kawaida kujumuika na nyinyi tupate kuchagua vipaji Tanzania nzima. Asanteni sana.
Asante. Basi naomba upishane na Brother Dully hapo.
Dully Sykes. Dully Sykes, mtaani kuna jina lako jipya na kuita Vampire. Kwa sababu sogea pale kwenye podium. Kwa sababu eti yani wewe siku zote ni mdogo tu, forever young. And you've been in the game miaka yote hiyo. Sasa leo ukiwa kama sura mpya lakini ni judge, unatutegemea nini kwenye msimu mpya Bongo Star Search?
Okay. Habari zenu. Mimi si msemaji sana na pia ni muoga pia. Si msemaji sana kama kuna kamera nyingi hivi. Lakini napenda kusema kwamba nashukuru Benchmark kwa kuniamini, kwa sababu wameangalia vigezo kwanza. Wameangalia mimi ni msanii wa siku nyingi na miaka 20 sasa kwenye tasnia. Alafu pia vijana wengi ambao wanafanya vizuri, wengi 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 wametokea katika mikono yangu. Kwa hiyo wameamini kabisa kwamba nina uwezo mkubwa wa kutambua kitu kizuri na kibaya. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema, nawashukuru sana Benchmark. Waniamini na tutapiga kazi vizuri na tutamchagua mshindi kwenye BSS ya 10.
Thank you. Asante. Jamani, ukizungumzia muziki wa Bongo Flava kwa wanawake, she's the queen. Huyu ndio malkia. Miaka ni mingi, majina ni mengi. Unaweza kumuita Komando, unaweza kumuita Binti Machozi, Mama Cooking Sampol, majina mengi sana. Lady Jaydee, tafadhali naomba tusikie na wewe kutoka kwako ukiwa sehemu ya majaji wa BSS 2010, tafadhali karibu sana.
Asante, habari zenu wapendwa. Kwanza nashukuru sana kwa kupewa nafasi hii ya kukutana na watu ambao nimewahi kufanya nao kazi muda. Wakati naanza kabisa muziki, albamu yangu ya kwanza ya Machozi Yote nilirekodi MJ Records chini ya Master J.
Wow.
Na leo nakutana naye tena kuweza kufanya kazi kwa ajili ya vipaji vya Tanzania. Na video yangu ya kwanza kabisa kutoka nilirekodi na Benchmark Production chini ya Richard Bolton, video ya Machozi.
Wow.
Kwa hiyo naweza kusema safari yangu ya miaka 20 ya muziki kama Dully Sykes, nina nafasi kubwa sana ya kurudisha kwa jamii, na naamini watu wengi wananiamini kutokana na uzoefu niliopitia kwa kipindi hicho, na naamini maamuzi tutakayoyatoa kushirikiana na majaji wenzangu yatakuwa ni mazuri, na vile vile wasanii mbalimbali ambao wamekuwa wakiomba msaada kupitia kwangu, nafikiri hii ni nafasi ya moja kwa moja kimawazo na kinamna tofauti ambayo tunaweza tukafanya kazi na kuweza kuufikisha muziki katika hatua nyingine ya tofauti kabisa. Nishukuru tena Benchmark Production, Bongo Star Search, na niwaahidi kwamba mwaka huu utakuwa ni tofauti.
Asante sana Lady Jaydee. Sasa katika sura mpya basi pia ametambulishwa new presenter. Huyu bwana pamoja na kuwa mshindi wa Big Brother miaka hiyo, lakini pia bado anafanya vitu vingi vizuri tofauti na washindi wengine wa Big Brothers ambao wamepita. Ukatuni wake unamfanya anapata deals nyingi sana ndani na nje ya nchi, kimataifa na pia ndani ya nchi. Mabibi na mabwana, sijui nikutambulisheje bro. Naomba sogea tu hapo fanya yako. Our new host.
Hapo. Kwanza kabisa, hapo mnanisikia vizuri? Mimi ni mmoja kati ya watu ambao tutasema tofauti kidogo. Kila mmoja amesema amefurahi sana amemchagua, lakini mimi nimefanya makosa makubwa sana. Makosa makubwa sana kunichagua mtu kama mimi. To which najua kabisa episode 2 nitakuwa nishafukuzwa. Maana by the time watu wanaimba pale juu, mimi sio mtu mvumilivu sana. Kwa hiyo mkiwa mnaangalia kwenye TV mkisikia kule mtu anaimba alafu anaboronga huku nyuma, mtakuwa mnasikia mnajua ni mimi. Kwa hiyo ni swala ambalo sidhani kama nitaweza kulivumilia kwa muda mrefu sana. Nitaweza kulisema tu, na kwenye contract yangu pia nimeandikiwa tofauti kidogo na watu wengine. Wanasema ukibreach contract kuna labda unaweza usilipwe, kuna watu wanaweza kufanyia, labda unaweza fukuzwe. Mimi kwangu nimeandikiwa kwa sababu naona kabisa benchi zima hapa la wakongwe. Kwenye contract yangu mimi nimeandikiwa ukikosea hapa tunakufinya, tunakuchapa, maana watu wote hapa kidogo wana miaka zaidi. Wana miaka mingi sana kwenye hili game ukiachana na miaka yao kabisa. Lakini all in all na furaha sana kuwepo mmoja kati ya watu ambao yani I feel very honored sana sana kabisa, yani kuweza kuwa na watu ambao Sio kwamba ni wakongwe tu kwenye game, ni kwamba watu wako relevant mpaka sasa hivi na wana hit to this time, na ni watu ambao wameweza kulichonga hili game before and after. Na ndio maana hata majina yao unaona kuna Madam Rita, kuna Master J, kuna Commando Jide, kuna mmoja kidogo amepotea Prince ndio hapo, lakini wengi wana majina mazito. Umeshaona? Kwa hiyo mimi tu ndo na Idris Sultan, lakini nafurahi sana kuweza kuwepo na cabinet nzima. Nashukuru sana uongozi mzima wa Star Times, na nadhani tutafanya kazi kubwa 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 sana. Ni kinyumbani zaidi, na mnajua wanaume wengi sana wasikia uko wapi, niko nyumbani, anakuja hiyo. Kwa hiyo this is yours, ni kwa ajili yenu, ni kwa ajili ya watazamaji, ni kwa ajili ya wananchi wote, wote wenye vipaji. Sasa msivifanyie tu bafuni, tokeni, njoeni kwenye show, simameni kwenye stage, fanyeni vitu vikubwa, na wengine wenye vipaji vingine tofauteni. Na mnajua tutakutana kwenye game, na kuja mkoani tutaonana huko huko. Shukrani sana.
Asante. Makofi ya kutosha tafadhali kwa Idris Sultan.